Mimi kwa jina naitwa Adamu Mustafa Kikondo. Mimi ni muuzaji wa kahawa hapa Kigoma sokoni au Kigoma Tokizi, Kigoma Sinema, ndipo ninapofanya shughuli zangu. Na mimi ni mshabiki mkubwa sana katika hapo nilipo, ni mshabiki wa Simba. Lakini nasikitika sana kwa ndugu zangu au washabiki wenzangu au watani wangu kuweza kupigwa na watoto wadogo. Sijui waliliwa na nyuki. Sijaelewa kama liliwa na nyuki, lakini nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Yanga wanatakiwa wawe na nidhamu. Kwanza nidhamu. Wakiacha kufanya kuchukua nidhamu waliokuwa nayo toka mwanzo, walisia wa ushindi sasa hivi Yanga inawatoka. Kwa maana hiyo inapasa warudi katika mtiririko waliokuwa nao mara ya kwanza, vinginevyo kila timu itakuwa inawaonea Yanga kuwapiga kama watoto wadogo, na kati ni timu kubwa inaangaliwa. Umeona? Cha msingi wajaribu kujiform tena upya, na kocha asichukue udhaifu wa wachezaji wake. Kama vile ilivyokuwa na maintain mara ya kwanza, basi aendelee kuwa kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Vinginevyo kocha aondoke, atakuwa ameshindwa kufanya kazi ya Yanga.
Je, unaamini nini kwenye kadi ambayo aliipata dhidi ya Azam Ibra Bacca ikamfanya akose mchezo huu wa jana? Je, kukosekana kwa Bacca na kukosekana kwa Boka ni sababu ambayo ilipelekea mpaka Yanga kushindwa kuvuna pointi 3 kwenye mchezo wa jana?
Kwanza sisi tunajua kwamba tayari Yanga ina kikosi kikubwa na ni kipana kikubwa sana, na sangaa hao wachezaji wangapi, watatu wanne kutoka ndio washindwa kupata ushindi, na kati ni kikosi kipana. Hiyo haijawa mada. Yeye kocha kama kocha anajua wachezaji wake. Kocha yeye ndo ana maintain kujua wachezaji wa timu yake, na yeye ndo anakipanga kikosi. Haya makosa yote kwa kocha, sio kwa wachezaji. Wachezaji wanacheza kama kwa mujibu walivyoelekezwa na kocha, sio sababu ya kutoka Bacca au wengineo waliondoka eti ndio sababu wenyewe Yanga kufungwa. Ni utovu wa nidhamu waliokuwa nao, na huo utovu wa nidhamu kila siku watakuwa wanapata kupata kadi nyekundu na kadi za njano kila siku, kwa sababu wanataka kujifanya na wenyewe ni makocha na kati wanakochiwa na kocha wao.
Young Africans inaelekea klabu bingwa. Klabu bingwa kama tunavyojua joto linavyokuwa. Je, Yanga imetoka kupoteza mechi mbili. Wewe kama mtani, unaona Yanga hii inaenda kufanya kitu gani ndani ya klabu bingwa hii? Kama tunavyojua msimu ulioisha ilifanya makubwa. Je, sasa hivi itafanya nini na unaona nini?
Mimi kwa uhalisia, kwa ushauri tu, kwa sababu ni klabu ambayo ni ya upinzani na mimi na ni watani wangu. Kwa ushauri, kwanza nawaombea dua washinde wanakokwenda. Ile la kwanza, nawaombea dua sana washinde. Vinginevyo itakuwa ni aibu kwa yale walikuwa wakiyatengeneza na kuyasema kwa jiografia ambayo tunaielewa sisi, watakuwa wamejiua. Kocha angalie, kuna wachezaji baadhi ambao washachoka, asiwapendelee kuwapa kipaumbele kucheza. Vinginevyo tutapata aibu. Kuna wachezaji wengine na waacha ambao na wenyewe kidogo wanaweza kumaintain mchezo. Sasa midhali naungania hao wachezaji, basi ili tamkuta ni la kwake kocha, sio la mtu mwingine. Kwa mimi mshabiki wa Simba na nawaombea dua sana Yanga huko wanakokwenda washinde, warudi katika mfumo uliokuwa nao mara ya kwanza. Lakini na kocha ajielewe nini anachokifanya, kwa sababu anapoendelea kuacha kwa kochi vizuri wachezaji wake, hatima yake lawama haziendi kwa wale wachezaji, zinakwenda kwake. Kwa hiyo lazima ajitengeneze katika jiografia ya mchezo ili huko mbeleni tutusue ushindi wa Yanga. Tunapopata ushindi wa Yanga huko mbeleni huko sisi tutafurahika.
Shukran sana, kama alivyosema kwamba ameiombea dua Young Africans. Kweli Mwenyezi Mungu atakabari dua ili Yanga ifanye vizuri kwa ajili ya Tanzania.